Unaangalia MK Media TZ. Hii ni MK Media TZ na leo tuko jijini Dar es Salaam, mitaa ya Magomeni. Tuko na legendary wa comedy nchini Tanzania. Tumekuja kupata mawaidha yake mawili matatu tuweze kufahamu vitu vingi ambavyo yeye vinavyomzunguka pamoja na maisha yake kiujumla. Mzee, heshima yako.
Nashukuru sana.
Kwa mtu ambaye hakufahamu majina yako halisi, kwa sababu ni watu wengi wanalifahamu jina lako tu lile la almaarufu Mzee Sumaku, lakini yale yenyewe hawayafahamu.
Yeah.
Hebu kwanza leo tuwatoe tongotongo mashabiki wako.
Mimi naitwa Habibu Mrisho Hassan Mkamba. Sumaku jina la kazini.
Okay, unaweza kutuambia historia yako ya sanaa ilianza vipi na ilianza lini mpaka leo imekuwaje, kwa ufupi ama kwa urefu?
Kifupi, historia yangu ya sanaa mimi ni ndefu sana kwa sababu nilianza sanaa nikiwa shule ya msingi, shughuli ya uigizaji nikiwa shule ya msingi darasa la 3. Nakumbuka nilikuwa naigiza shule miaka hiyo. Wakati huo kulikuwa na mwalimu wangu mmoja, Mwalimu Matimba marehemu, namtaja saa hizi, alikuwa hakubali kuandaa mchezo alafu mimi nisiwepo. Lakini pia hata wanafunzi wenzangu darasani walikuwa wanaelewa kwamba wanahitaji sana kukaa na mimi pamoja kwa sababu watakuwa wanachangamka muda wote, watacheka, watafurahi. Kwa hiyo ni talent ambayo iko toka utoto. Ni kipaji ambacho kipo toka utotoni.
Kwa hiyo ile talent ambayo unayo toka mtoto, yani ulianzaje kugundua kama mimi hapa kwenye uigizaji na fit, lakini kwenye uchekeshaji huku ndo kwangu hasa?
Okay, unajua kuna kitu kimoja kwamba mimi nafanya vyote viwili, uchekeshaji na serious. Vyote naweza kufanya. Na nilianzia sana kwenye serious, lakini sasa mara nyingi ninapokuwa kwenye serious vionjo vya uchekeshaji vinakuwa vingi. Sasa nikaamua bora nibaki tu huku. Lakini pia comedy naipenda kuliko serious. Ingawa serious naweza kuicheza vizuri pia.
Tumeona vikundi vingi vya sanaa vinavunjika, lakini mpaka leo hii Mizengwe bado tunaiona. Asili ya mafanikio, umoja gani, mnaelewana vipi mpaka leo imekuwa imesimama na bado iko imara?
Yaani kwanza ukizungumzia vikundi kuvunjika alafu Mizengwe ife, msanii yote wa Mizengwe anaweza akalia ukimwambia tunataka tuiue Mizengwe yoyote yule katika sisi watano. Kwa sababu kwanza tunaamini jamii haina hatia. Wanahitaji kupata kile wanachostahili kupata, wanahitaji kupata elimu pia kupitia sisi. Lakini kikubwa sisi tumeishi kama familia ya watoto baba mmoja mama mmoja. Tunatofautiana umri kwenye kundi, lakini pia tunaheshimiana, tunathaminiana. Alafu hakuna kitu kibaya kinachoua makundi kama fedha. Sisi pesa haina mwenyewe. Yaani pesa ikiingia ya kwetu wote.
Sasa
Hakuna sijui ukatunga au ukafanya nini au kiongozi, hakuna hiyo. Hela inawekwa juu ya meza, kila mtu anaiona, bwana hii hapa tunagawaje? Tugawe hivi, ingine ingie kwenye akaunti, maisha yanasonga.
inaonekana basi mpaka sasa hivi akaunti ya Mizengwe inaonekana imenona sana, maanake ni muda mrefu sana. Nakumbuka mimi toka nasoma naiona hii michezo ya Mizengwe tulikuwa tunafuatilia.
Mizengwe iko miaka mingi kweli kama unavyosema, na akaunti iko sawa kwa sababu fedha tunalipwa na tunapolipwa hatuwezi kuila yote, lazima ingine uweke, si binadamu. Kuna siku unaumwa, umefiwa, umekufa wewe mwenyewe, ushaona. Kwa hiyo tuna akiba ya kutosha.
Changamoto gani ambazo mmepitia kwa kukaa pamoja muda mrefu na mkaweza kuelewana? Najua tu kuna zile changamoto lazima zitokee.
Sisi huwa tunagombana. Tunagombana kama binadamu tunagombana, lakini tukigombana wewe usiingilie. Ukiingilia si wote tunakuingilia wewe. Na tunagombana na wewe. Yaani ugomvi wetu huwa tunapenda uishe kwetu wenyewe. Yaani tugombane wenyewe yaishie kwetu wenyewe. Sasa akiingilia mtu mwingine ujue kaununua huo ugomvi. Lakini wenyewe tunagombana afu dakika mbili tu tunaongea.
Sasa.
Ushaona, hatunaga ugomvi wa kuendelea kwa sababu tunajuana. Kwa hiyo tunagombana dakika mbili, dakika tatu tunacheka. Nakumbuka mara ya mwisho Bwana Matata na Malingo walikwaruzana.
Na.
Alafu walipokwaruzana mimi kama kiongozi niliwapa nafasi moja. Nikaambia naomba mnyanyuke hapa mchukue viti vyenu mkakae kule, nikawafungia kwenye chumba. Alafu mkija mnihadithie mchezo wa kurekodi Jumapili. Walienda walikaa, alafu wakaja, bwana hapa tumepata idea. Kwa hiyo ugomvi wao ulikuwa faida pia. Ulikuwa faida. Kwa hiyo tunagombana kimtindo huo. Sio ugomvi endelevu.
Sasa. Kwa nini kazi zenu za comedy haswa za nyinyi Mizengwe zinakuwa sana zinaelimisha jamii tofauti na kazi zingine ama comedy wengine tunawaona hapa nchini Tanzania?
Unajua sanaa ni elimu, sanaa ni somo. Kwa hiyo usitaki mtu acheke tu alafu asipate faida.
Kwa hiyo sisi tunacho base kwamba tunasimama sehemu mbili, kwamba unacheka lakini na elimu unapata. Kwamba hatuwezi kutengeneza kitu ambacho hakina maana. Kwa hiyo lazima upate elimu, ndio cha msingi hicho.
Mara nyingi tumeona kazi mnazozifanya mnakuwa mnazifanya wenyewe, mnakuwa mwashirikishi wasanii wengine. Ni wa comedy, labda kusema mnaenda kumchukua Lingo, mnaenda kumchukua Tin White, labda mnaenda kumchukua nani huyu Kingwendu, yani inakuwa iko hivyo, yani ukiona Mizengwe tu Mizengwe wenyewe wenyewe. Inakuwaje?
Sawa. Kwanza mimi niseme tu kwamba ukimtaja Ringo, Kingwendu na wasanii wengine, mimi ni mkurugenzi wa wachekeshaji Tanzania kupitia chama cha wachekeshaji Tanzania. Tanzania Comedian Association. Kwa hiyo hao wote nawatambua na najua uwezo wao. Lakini sasa Mizengwe ni mkataba wa watu watano ambao tumeingia mkataba na kituo cha ITV. Kwa hiyo ni lazima wacheze wale watano. Lakini najua uwezo wa kila mchekeshaji naujua, na najua uwezo wao na nauheshimu pia.
Okay.
Wana uwezo. Lakini Mizengwe ndio iko hivyo.
Mkataba unataka watu watano.
Watano.
Hatari kweli kweli. Hapa nyumbani tuliona mlikuwa mnafanya kazi za filamu hapo zamani, lakini sasa hivi hatuzioni tena comedy kutoka tena kwa ule mfumo wa filamu kama kipindi kile. Tunaona tu zinakuwa ni za dakika chache chache, alafu zinakuwa kwenye TV channel.
Sisi kwanza tushafanya kazi zetu 5 za CD kuuza na tukasambaza wenyewe. Tushafanya. Lakini pia sasa hivi tumesimama kidogo kwa sababu lazima uvute nguvu, utafute kasi, sio kila siku unaingia sokoni watu wanakuchoka. Kwa hiyo tumepumzika kidogo, tunatafuta kitu ambacho ukija kutoa kitu kiwe kitu zaidi ya kile ulichotoa mwanzo. Tunatuliza akili kwanza.
Kwa ukisema hivyo labda tuseme labda maslahi yalikuwa madogo kwa kipindi kile ambacho mnatoa filamu zenu na mkaona labda mpumzike kwanza mkusanye nguvu, ama kuna vitu vikali vikali vinaandaliwa.
Maslahi sio madogo, maslahi ni mazuri na ni makubwa kwa sababu sisi tulikuwa tunauza wenyewe. Kwa hiyo pesa tulikuwa tunaiona kwamba hii hapa hela tunaipata kabisa. Lakini tulichoamua kwamba tusimame kwanza ili tukirudi tena watu wawe na hamu ya kazi mpya.
Kwa nini mliamua kuuza wenyewe? Kwa sababu tushazoea kuna distributors hapa Tanzania, walikuwepo Steps, walikuwepo Kapiko, walikuwepo Bajomba. Naam. Sasa kwa nini Mizengwe wakaamua wenyewe waingie mtaani? Mlikuwa mnahisi labda kuna dhuluma yoyote ilikuwa inatendeka kwa hawa distributors wetu wa Kitanzania?
Sio kuhisi, yani hivyo ndivyo ilivyo. Na ndio maana sisi tuliamua kuuza wenyewe. Kazi yetu ya kwanza, nilikwambia tuna kazi 5 tulizotoa, lakini ya kwanza tuliiuza. Tulimuuzia mwindi mmoja anaitwa Vishal. Kazi ambayo iliniuma sana kwa sababu nilikaa niliandika, nikashirikisha wasanii wakiwepo kina Biki Roboto na wasanii mbalimbali wa Mizengwe wote. Nikaenda kuipiga shamba Ngelengele, tumekaa huko location, gharama tulizotumia, afu muhindi amefika bei milioni 2. Ushaona? Alafu anapokuambia hii milioni 2 ukiitoa dukani kwake ukaenda sehemu nyingine kishapiga simu, Mizengwe wanakuja. Mimi nimemwambia milioni 2, kule unaenda kuambia milioni 1,800,000. Ukitoka pale ishapigwa simu sehemu nyingine, wanaambiana. Ushaona? Sasa thamani yako, utu wako, maisha, umeacha watoto, familia, iliniumiza ile. Of course tuliiuza, tukasema, nikamwambia ndugu zangu tuiuze hii hivyo hivyo kwa milioni 2, na milioni 2 yenyewe umepewa kwa awamu. Ushaona? Unapewa kwa awamu, unakwenda pale anakuambia umeona kazi bado ipo hapa bwana, chukua 500,000 leo tutakuja kumalizia. Wakati anapeleka Burundi, Kongo na sehemu zingine wewe hujui. Ushaona? Kwa hiyo maumivu ya ile nikamwambia kwamba kuanzia leo naandika kazi, lakini hatutakiwi kuuza kwa muhindi, tunauza wenyewe. Na kweli CD ya kwanza tumeuza ndani ya mwezi mmoja, tumeweza kununua Noah milioni 13,500,000. Bado kazi tunayo. Kila mmoja aliweza kumiliki kiwanja kwa kazi hiyo na akaanza na ujenzi. Yaani kila siku ilikuwa tunapeana posho 70,000 mpaka laki kutoka kwenye mauzo. Umeona? Kila siku ukija hapa Jumatatu mpaka Ijumaa wewe una uhakika wa kuondoka na laki kila siku au 70,000, umetoka na hela ndogo. Ni posho gani unaweza ukapata hiyo?
Hakuna kwa kweli mzee wangu. Naam, naam.
Sasa unaniambiaje muhindi anafanya biashara? Ilifika mahala au uliowataja hao walikuwa wanagoma siku tuuzia makasha. Kwa sababu wanataka kazi wanunue, sisi tumewagomea tuuze, tunauza wenyewe, tukitaka kasha wanatunyima. Umeona? Kwa sababu sisi hatuna msingi wa kutosha kuagiza kasha China, wanatunyima. Yaani inakutumia wewe sasa, bwana hela yangu hii hapa kanichukulie kasha, unaenda unapata kasha, unaniletea huku. Umeona? Mwisho wake tukaamua kudesign karatasi zingine za kutengenezea, za kusambazia CD nje ya kasha. Uone jinsi gani urasimu ulivyo kwenye hii nchi.
Sawa sawa.
Mhindi eti anakunyima wewe kasha Mtanzania ambaye unaamua kuuza kazi yako. Umeona kazi hiyo? Imetokea hivyo.
Na bado mnanunua stika za TRA kwa ajili ya kuingiza mapato kwenye nchi yetu, lakini bado kasha mnanyimwa kwa ajili ya kuhifadhia kazi zenu, kuepukana na mvua na vitu hivyo, ili kazi zisiweze kuharibika.
Mapato unanyimwa, ushaona?
Kwa kipindi hicho sasa ambacho nyie mlikuwa mmeamua kuingia wenyewe mtaani, unajua mnapoingia mtaani na tayari mmeshakuwa mastaa toka zamani, mashabiki wenu mlikuwa mnapata shida gani, ama ilikuwa ndio wepesi wa kuuza hiyo kazi?
Yeah. Kimsingi ilikuwa ni wepesi wa kuuza ile kazi, alafu kuna wakati mashabiki walikuwa wanaumia kuona kwamba msanii mpaka unapambana mwenyewe, unatembeza kazi yako mkono kwa mkono. Yaani kuna wakati mtu anaweza akafika mahala kanunua hata CD 4 japo za aina moja. Naomba niwasapoti tu, nitagawa huko mbele. Ushaona jinsi gani anaumia kuona umefanya kazi wewe, unaisambaza wewe, wasambazaji wapo alafu wezi. Kwa mfano kama sasa hivi.
Naam.
Sasa hivi napambana na mtu mmoja, nataka nifanye sikukuu zikiisha niende pale COSOTA. Katika hizi kazi nne ninazokuambia, kazi yangu moja naiona YouTube, mtu kairusha na anapata viewers bila ridhaa yetu. Ushaona, inaitwa Kashikashi. Iko YouTube.
Okay.
Iko YouTube yani. Kwamba sisi tumeuza tu CD lakini mtu kaweka YouTube yeye. Alafu anapata viewers yeye, atalipwa yeye. Ushaona? Mimi msanii niliyefanya au wasanii tuliofanya hatujui. Sasa kwa sababu tayari zile kazi tulizisajili COSOTA, nataka niwape kazi COSOTA. Wafuatilie ile kwa sababu tunawalipa wao.
Sasa.
Iko hivyo. Kwa hiyo bado tunaibiana.
Na hiyo milioni 11 na chenchi chenchi ambazo ulizitaja mwanzo, hizo zote mlikuwa mmeuza, hiyo kazi mliuza kwa mkoa mmoja ama mikoa yote Tanzania?
Ile ni milioni 13 na laki 5 tulinunua ile gari. Hii tuliuza Dar es Salaam. Sasa ilikuwa kipindi cha Sabasaba. Tuliuza Dar es Salaam tu.
Na changamoto sasa za kutoka kwenye jiji la Dar es Salaam kwenda mikoani kwa ajili ya kuuza kazi zenu hizi za filamu, mlizionaje?
Ni nzuri, watu wanatupokea vizuri sana. Tena ukienda mikoani unafanya mauzo mazuri kweli. Kwa sababu the first time watu wanawaona, kwa mara ya kwanza wanawaona. Nakumbuka wakati tuko Moshi, tulijaribu kupitia kwenye baa moja pale Moshi, tulikuwa na CD zetu. Jamaa waligoma, hamtaki kuondoka hapo. Sasa mimi na CD kama 15, Makwele, Masafina, Matata, Malingo, tuna CD mengi mkononi. Jamaa akasema hata hatutaki, hatujawahi kuwaona. Kaeni kwenye hiyo meza, hesabuni CD zenu zote, pigeni hesabu tuwalipe. Tuliuza jumla zile CD pale. Tuliuza jumla. Ile jamaa wakasema hamna kwenda hapa mpaka tuondoke wote hapo. Basi ikawa hivyo. Kwa hiyo ukiwa mikoani, of course kuna watu hawajawahi kukuona, kuna watu wanaweza wakachukulia kwamba vile unavyoigiza pengine ndio tabia yako, la wakati wewe hauko hivyo, ushaona. Ile ni kazi tu, lakini akikuona live hivi anashindwa kuelewa kwamba wewe mbona leo mpole sana, mbona uko hivi? Kwa hiyo kuna maisha ni tofauti na kule, sasa mtu anashangaa, lakini mikoani ni kuzuri kwenye biashara.
Mkoa gani ambao mlienda mkauza ukasema da, huu mkoa kwetu umekuwa na neema, unakimbizana kidogo na mauzo ya Dar es Salaam, ama umeuzidi mkoa wa Dar es Salaam kwa mauzo yenu?
Kimsingi Moshi tulifanya biashara, alikadhalika Dodoma, mikoa ambayo ilikuwa inachuana hiyo. Najua hatujatembea na Iringa pia. Na Iringa hata Mbeya, mikoa hii minne tulipambana sana na tulifanya biashara vizuri.
Nirudi nyuma kidogo, Sumaku, jina hili uhalisia wake na lilitokea wapi, ama nani ambaye alikuwa amekupa hili jina? Maanake ni jina la kipekee sana, ni kila mtu ukimtajia imekuwa ni icon linafahamika.
Kuna msanii mmoja anaitwa Othman Mohamed Abdallah Juma Fum maarufu Makombora, yuko pale Zanzibar. Ni msanii mkubwa tu wa maigizo, lakini niliigiza naye huku. Alianza kuigiza huku, baadaye akahamishia maisha kule. Mwaka 1985 tukiwa kwenye ukumbi mmoja unaitwa Wamibaa pale Mwananyamala na kikundi kimoja cha sanaa. Zamani kulikuwa na vikundi wanaita Kibisa maarufu, lakini Kibisa ilikuwa ni DDC, lakini watu wamezoea Kibisa Kibisa, lakini kuna Toti, kuna Muungano, sijui kuna Tukutane, na hiyo ilikuwa inaitwa Ujamaa Ngoma Troupe. Mwaka 85 tulikuwa tunafanya onesho pale Wamibaa Mwananyamala. Tunaigiza michezo ya jukwaa, zinapigwa ngoma pale, sarakasi, kwaya na taarabu. Sasa wakati huo niko na Makombora tunaigiza na Majuto marehemu, Mungu amwenye radhi, namtaja saa hizi. Bwana Majuto, wakati tuko kwenye jukwaa tunaigiza, tumetoka kumaliza mchezo wa kuigiza, tuko jukwaa ndani sasa, sehemu ya kubadilisha nguo. Majuto aliniambia neno moja. Akaniambia kwamba unajua wewe bwana, wewe ungekuwa na mwalimu aliyekufundisha kuigiza sijui angekuwaje, maana wewe unakamata kama sumaku. Basi ndio ikawa pale sumaku sumaku sumaku, hivyo ndio jina lilipatikana pale.
Ushaona eh?
Naam.
Yaani Majuto alikuwa anashangaa kama laiti kama ingekuwa kuna mtu aliyekufundisha wewe, sijui angekuwa na uwezo gani. Maana wewe mwenyewe umekuwa unakamata kama sumaku.
Una uwezo wa hali ya juu sana.
Sasa niseme tu chachu ya hili jina lilianzia kwa Majuto. Lilianzia kwa Majuto, Makombora naye akakazia, basi huyu atakuwa sumaku, sumaku, sumaku hivyo. Ndio likaenda hivyo.
Na kweli limekuwa lina maarufu kwa sababu hata watoto wadogo sasa hivi wanalizungumzia sumaku. Kwa nini? Ni kitu ambacho kimekuwa ni kizuri sana. Mafanikio gani umeyapata toka ulipoanza sanaa yako mpaka hivi sasa?
Mafanikio ni mengi, huwezi kuyataja yote, lakini mafanikio ni mengi kwa sababu tayari mimi naishi kwangu, lakini pia nafanya ujenzi sehemu nyingine huku Mbagala Mzinga, bado kuna maisha mengine yanasonga, mipango inakwenda. Mafanikio ni mengi.
Nini malengo yako baada ya kupitia kazi hii ya sanaa?
Mimi kwanza ni kueleze tu hapa ambapo mmekuja nyinyi leo. Hapa nina darasa hapa. Kuna vijana nawafundisha kuigiza ili baada ya sisi kuwepo watu wengine.
Sasa
Kwa hiyo tunarithisha vipaji pia kwa watu. Wanakuja hapa hapa wanafanya mazoezi, tunawaelekeza kuigiza nini, na ili kusudi waweze kudhibiti nafasi baadaye huko siku za usoni, kwa sababu sisi leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo malengo yetu ni kwamba tuache vipaji kwa wenzetu pia. Sisi binadamu watu wa kupita.
kwa vijana ambao wanakuja na wewe unawafundisha, kuna ada yoyote wanalipa?
Kimsingi hawa watoto walikuwa unajua vijana sasa ukiwaambia tu kitu utasema bwana sasa nataka kuja fomu shilingi ngapi? Wamezoea kulipa fomu kwenye makundi mengine. Lakini sisi hapa huwa hatuwalipishi fomu. Hatuwalipishi ada kiukweli kabisa, kwa sababu unaambia unakuja unajifunza, ila utakapofanikiwa baadaye unaweza ukasema mwenyewe bwana mwalimu wewe soda hii, lakini sio lazima. Na wala hakuna kiingilio cha kuja kujifundishia. Tunakufundisha, tunakuelekeza kwa moyo wako na nia yako. Unajua sanaa haina lifti.
Yeah, kweli.
Sanaa haina lifti. Kwa hiyo jukwani hapa ndo tunajua uwezo wako. Na nawaambia hata watoto kwamba sanaa nzuri ni hii ya jukwani, sio kule kwenye TV. Kwa sababu kwa mfano hapa mimi naongea nawe, nikiongea neno baya hapa, piga picha pale atakata, tutaanza upya. Sasa jukwani hamna hiyo.
Kweli.
Likitoka ndo limetoka. Yaani uko live wewe na watu moja kwa moja.
Kuona watu.
Ile ndio sanaa sasa. Lakini usitoke huko ulikotoka unakaa pale action. Cut action, ba ile bado nataka uigize hapa. Kwa hiyo hata wao tunawafundisha ni namna gani ya kucheza kwenye jukwaa. Kule ni rahisi sana, kwenye TV ni rahisi mno. Ni rahisi. Kwa hiyo malengo yetu ndio hayo kwamba tunarahisisha vipaji kwa vijana.
Tutegemea vijana kuwaona ama tutegemee kuwaona kwenye mizengo akiwa na pia hata mmoja mmoja?
Kwa mfano ukiangalia kwenye kazi yetu hii Kashikashi namba 2, vijana wote ambao wanafanya mazoezi hapa tumewashirikisha. Wote wapo kwenye Kashikashi namba 2. Wote wapo. Hata kwenye Washenga baadhi yao wapo. Tunawashirikisha.
Tofauti na hii sanaa unayofanya, kitu gani kingine unachokifanya kwa ajili ya kukuingizia kipato? Maanake tunajua sasa hivi hali zinakuwa ngumu kidogo na hauwezi ukaegemea sehemu moja.
Mimi nje ya sanaa nafanya shughuli za biashara za hapa na pale. Kwa mfano pale sokoni Kariakoo nina ka ofisi ka biashara pale. Lakini pia huko Mbagala huko nakofanya ujenzi, nafikiria kufungua frame moja kubwa tu kwa ajili ya biashara ya duka nje ya sanaa.
Tumepata kuona baadhi ya tamthilia zikiwa zimetafsiriwa na ndani yake kuko kuna sauti yako. Hii imekaaje na hii nafasi uliipataje pataje?
Mimi na tafsiri kule Azam TV. Nilifanya moja inaitwa Umar bin Khattab mwaka juzi, ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nilifanya kama Abubakar, lakini pia nikaja nikafanya Wonder Love, nilifanya kama Kanal Tefik.
Naam.
Sasa nafanya pia Ruby Ring, nafanya kama Arish baba yake Daniel Dennis. Yeah. Na kuna filamu nyingine mpya imeanza pale Azam, haijaanza kuruka bado, pia naingiza sauti. Lakini kwa nini niko pale?
Naam.
Kipindi tuko kabla ya Azam TV kulikuwa na mzungu mmoja Marekani alikuwa pale Msasani, anaitwa John Riba.
Naam, naam, naam.
Sasa wale madirector ambao wako pale wameenda kuanzisha hiyo project pale, Juma pamoja na Tito ndio walikuwa madirector kule kwa John Riba.
Okay.
Walikuwa wanafanya nao kazi kule za mchezo wa redio, ulikuwa unaitwa wa hapa hapa, lakini pia kuna matangazo fulani ya pombe, chonde chonde ulevi noma, kama uliwahi kusikia. Niliruka sana redioni. Kwa hiyo yule mlevi nilikuwa ni mimi, ndio nilikuwa naigiza ile sauti ya kilevi.
Okay.
Kwa hiyo wale mabwana wanajua kama moja na moja yangu ni mbili.
Walipokuja kuanzisha ile production, nani ile project kule Azam, wakatafuta watu ambao wana uwezo wa kufanya kile kitu. Kwa hiyo wakakumbuka kwamba Sumaku tumefanya naye sana na ana uzoefu na hili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kunipigia simu na kuniambia bwana, huku kuna kazi.
Mm.
Kwa hiyo nakwenda kule, wao ndo walikuwa sababu ya mimi kufika pale.
Na pale uko sasa hivi uko Azam pale unaingiza sauti kwenye hizo tamthilia tofauti tofauti. Kuna mkataba wote ambao unakuwa unasaini kwa kuwa kama mfanyakazi wa pale, ama inapotokea kazi tu unapigiwa na kwenda kuingiza sauti yako?
Aha, pale hakuna mkataba. Ni shoti hakuna mkataba, lakini tunafanya kazi kwa uzalendo zaidi. Nikisema uzalendo, unajua mtu anakupa kazi, anakupa casting Alafu ile filamu labda ina episode 90 au 120.
Mm.
Sauti yako ndio iko pale hewani, alafu una mkataba naye na bado anaamini utaenda tu kumalizia.
Mm. Mm.
Ushaona?
Naam.
Kwa hiyo ni kiuzalendo zaidi tunafanya hivyo, na hatuwezi kuwaangusha na wala wao hawawezi kutuangusha kusema kwamba sina mkataba na wewe sikulipi, haiwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Tunafanya kiuzalendo zaidi, kibinadamu zaidi, lakini tunaaminiana sana, tunaaminiana kupita maelezo.
Unawezaje kumanage hivi vitu vyote vitatu? Biashara, kuenda studio, kuingiza sauti, mara huku mnahitaji kwenda location, kurecord, kushoot, inakuwaje hii?
Unajua mpishi ana sifa nyingi. Mpishi ana sifa nyingi. Anajua sasa hivi kutia tui, sasa hivi chumvi. Hapa sasa nionje. Yaani mpishi anajua jinsi ya kupanga ratiba zake kulingana na kile anachokipika. Na ndivyo tulivyo sisi. Kwa mfano mimi nafanya program ya mchezo wa radio, Radio 1.
Mm.
Kila Jumapili unaruka saa 2:15. Lakini Jumapili hiyo hiyo kuna Mizengwe.
Mm.
Na PP nafanya Jumatatu ya radio pamoja na ya Mizengwe.
Mm. Mm.
Nishaona kwamba Alhamisi ni rekodi na Jumanne niende radio nikarekodi.
Mm.
Lakini wakati huo najua Azam natakiwa. Kwa mfano unajua kesho natakiwa niende Azam time fulani.
Mm.
Kwa hiyo ni kujipanga. Alafu kwa sababu ni kazi yako, huwezi kuyumba. Huwezi kuyumba. Ni kama ngumu kwa mtu ambaye hajui, lakini mimi kwangu naona kama ni rahisi sana.
Mm.
Ushaona, unajua mtu anaweza akafikiri kwamba inawezaje kila Jumapili unaandaa michezo alafu inaruka. Mimi naona kama ni mchezo fulani tu ambao ni mwepesi kwangu.
Mm.
Kwamba naweza nikakaa na wewe alafu nikapata kisa kutoka kwako.
Sasa
Nikakufanyia kazi ikaenda hewani, kesho ukikiona ukasema ah, hii kama iliwahi kunitokea, kumbe niliokota kwako. Kwa ni hivyo, ni kujipanga.
tumepata kusikia kwamba wewe ni mtunzi wa nyimbo na kuna baadhi ya nyimbo ushawahi kuzitunga. Kuna lolote, kuna ukweli wowote kati ya hili swali?
Wacha niseme tu. Unajua mimi nilifanya kazi na bendi moja inaitwa Babylon Modern Taarab.
Naam.
Babylon Modern Taarab walikuwa wametoka Tanga wakahamia hapa. Wakati huo tunafanya kazi ya elimu ya uraia kupitia Amka Twende Pamoja. Niko na Makombora, msanii ambaye yuko Unguja sasa, na dada mmoja Mariamu.
Mm.
Sasa wakati tunafanya ile, Babylon walipohamia hapa, sisi ni waigizaji.
Mm.
Hawa ngoja tukaongezee maigizo hawa. Tukaenda tukamuomba mkurugenzi kwamba tunataka tulete fani ya maigizo.
Mm.
Kweli wakaanza kupata wateja wengi tu. Sababu walikuwa ni taarabu tu.
Mm. Mm.
Tukaingiza hiyo kitu.
Mm.
Sasa mimi ni mtunzi wa mashairi, naandika na hivi show na Misambano akaja na Asu, niliandika neno la mwanzo mpaka la mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia nakumbuka siku moja tulikuwa tumekaa na Misambano, alafu tunakunywa supu ya kongoro pale Annex Mikumi.
Mm.
Kuna madada fulani walikaa meza yetu ya mbele, walikuwa wawili. Wakawa wanaongea kwamba wanamzungumzia mwenzao ambaye pale hayupo.
Mm.
Kwamba unajua bwana fulani sasa hivi anatamba, analinga sana toka amepata bwana yake mpya, sio bwana yake ana hela, hata si anatunyanyasa.
Mm.
Sasa mmoja kati ya wale akasema kwamba mwache atambe wakati wake huu.
Mm.
Nikamwambia Misambano, ili neno ni nyimbo.
Naam.
Ndo nilipotengeneza maneno yale, mashairi yale, hebu yeye muacheni ajitambe hadharani. Misambano akaenda akaimba toti. Kwa ni naandika nyimbo, naandika.
Mpaka sasa hivi nyimbo ngapi ambazo unazikumbuka umeziandika na zikatoka zikabamba kweli kweli? Maanake hiyo Asu ulioizungumza alikuwa ni hatari sana hiyo.
Niliwahi kuwa unajua kwa mfano Misambano alikuja na idea ile ya utapendaje wawili, wazo la kwake.
Mm. Mm.
Hata ile Asu ile alikuja na lile wazo alipotokea, unajua Misambano alifanya kazi Burundi.
Mm.
Alikuja na ile wazo, lakini sasa hapa tukaja tukaliboresha, tukalitengenezea maneno likawa hivyo. Mwachi nani utapendaje wawili?
Mm.
Alikuja na hiyo idea.
Mm.
Itakuwaje kutopenda wawili? Nami najua una moyo mmoja. Ni idea, lakini neno la mwanzo mpaka la mwisho. Alafu alinifanyia kitu kimoja siwezi kukisahau, kwa sababu Tumeandika biti moja ile nyimbo alafu ikawa inafanyiwa mazoezi. Kumbe yule bwana ameenda kuongea na bendi master kwamba hii nyimbo leo lazima ipande. Alafu ina biti moja, hebu niambie. Hata mimi nashangaa naambiwa kwamba utapendaje wawili Abdul Misambano na mwimbaji. Ah, huyu vipi? Anambia malizia mashairi hayo. Bana yule jamaa anaimba pale, beti anamaliza, mimi napeleka beti ya pili. Anamaliza hivyo jukwani yani. Ushaona? Tulifanya kazi kijeshi kidogo.
Unaonekana ulikuwa ni ufundi wa hali ya juu, maana mtu kuimba na napelekewa mashairi ambayo hayajui.
Mashairi pale pale alikuwa anaimba nasoma. Kweli kabisa.
Unawaambiaje wazazi ama watu wanaochukulia sanaa kama uone?
Mimi labda niseme tu kwamba sanaa sio uhuni. Sanaa sio uhuni, na nadiriki kusema hivyo kwa sababu hata mimi nilipitia maisha hayo. Mimi marehemu babangu alifariki mwaka 2000, Mungu amwekee radhi. Lakini kipindi cha nyuma kupenda sana mimi nifanye shughuli za sanaa kabisa, kupenda. Hata huyu Makombora ninayemzungumzia babake tu tuligombana sana kuhusu kufanya yeye sanaa. Lakini Allah ubariki, Mungu amesaidia, baadaye wazee walikuja wakaelewa. Mimi babangu nimemuuguza mwenyewe. Alikuwa na kliniki ya moyo ambayo kila Jumatano kwa kipindi kile ilitakiwa 20,000. Afu 20,000 kama 200,000 kwa sasa. Lakini kila Jumatano, alafu na teksi ya kwenda ikamsubiri pale na kumrudisha, na 20,000 ya kumuona daktari. Natoa mimi. Vyakula vyake vya masharti nyumbani wanakula, na yeye ale chakula anachotakiwa ale, maini sijui yachemshwe na viazi hivyo. Mpaka anakufa yule mzee anajiamini kabisa kwamba kesho nazika. Nilipata radhi yake baadaye kwamba alielewa kwamba kazi ninayofanya ni kazi na sio uhuni. Alielewa. Na mpaka sasa mamangu mzazi niko naye na namlea kwa shughuli za sanaa. Nimepata mke, nikaoa, kazaa watoto na wajukuu sasa. Mungu tu amuie radhi, mke wangu alifariki mwaka 2018. Inshallah ikifika mwezi wa 10 ni miaka miwili. Lakini mpaka sasa sijaoa, lakini niliishi naye maisha ya ndoa katika amani na upendo na utulivu kupitia sanaa.
Pole sana kwa kuondokewa na mama yetu.
Asante sana. Asante sana.
Wale wazazi ambao wanaona watoto wetu bwana wakienda kwenye vikundi vya sanaa huko bwana wanaharibika na nini na nini, nataka uniwekee sawa hapa, uambie wazazi ambao watatizama hii interview kwamba hili jambo linakuwaje na dhana yao hiyo potofu wanahisi ni sahihi.
Haina usahihi dhana yao. Kwa sababu gani? Kama rais wa nchi ameweza kumteua waziri wa michezo, sanaa na burudani na hivi na nini, kwa nini sanaa iwe uhuni? Tuna waziri ujue. Kwa hiyo huyu waziri anasimamia uhuni? Asimamie uhuni. Huyu anasimamia vitu ambavyo viko katika sheria na katiba ya nchi inasema hivyo. Kwa hiyo sanaa sio uhuni. Sanaa ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Na ndio maana tumepewa wizara, tuna waziri, tuna maafisa utamaduni, Yaani sanaa ni kazi, ni kazi ya serikali inayotambulika kisheria. Na ndio maana mimi hapa sasa hivi nafanya sanaa, lakini nimesajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Yaani kundi letu sisi limesajiliwa. Usipokuwa kwenye usajili wewe huruhusiwi kufanya shughuli ya sanaa. Ndio ujue kwamba hii kitu ni taasisi ambayo inatambulika hata kwenye serikali. Ushaona? Sasa hivi nimekueleza hapa kwamba nataka kwenda kuzungumza na watu wa COSOTA kwa sababu ya kwenda kutoa malalamiko yangu juu ya mtu ambaye ametuibia kazi yetu. Atafuatiliwa kiserikali. Ni dhahiri kwamba hii sio uhuni, hii ni kazi. Kwa hiyo kama kuna mzazi ambaye anamuona kwamba mwanawe ana kipaji cha sanaa, amwache, ampe nafasi. Hayo ndio maisha yake.
Unawazungumziaje wadukuzi wa kazi kama hiyo ambayo unalalamika? Inawasili wasanii kwa namna gani?
Hawa watu sio watu wazuri sana, kwa sababu mimi nimeingia YouTube nikaja nikashangaa sana. Mimi naweza kuziingiza YouTube kwangu mwenyewe kwa sababu hata mimi na YouTube ya kwangu. Ushaona, na tuna YouTube ya kundi. Hatujaingiza hizo bado. Lakini kwamba wewe unaamua unadiriki, yani unaingiza alafu unapata viewers wengi. Kuna Safina aliyecheza, kuna Mkwele aliyegalagala kwenye matope, kuna Matata, kuna watu wengine. Kuna mtu aliyetunga ile kazi, tulimlipa mtu kushuti. Alafu wewe unaenda tu unakaa tu nyumbani kwako na mke wako, unapokea hela, unakula tu. Kweli? Sio watu wazuri. Yaani huyu jamaa mimi kwa kweli nina hasira naye. Na nafikiri atakuwa mfano kwa watu wengine. Kwa sababu ile ni kazi yetu. Alafu mimi niliandika ile hadithi, niliandika ile, alafu nilipoileta kwenye timu, nilipokwenda kuisajili COSOTA, COSOTA waliniambia kitu kimoja. Nani mtunzi wa hii? Nikamwambia ni mimi. Wakaniambia andika barua kwamba umeitoa kwenye mikono yako iko kwenye kundi. Nikaandika barua kwamba inawahusu watu watano, sio Sumaku sasa. From nowhere kwamba wewe ufanye hiyo. Unairusha tu unavyotaka wewe.
Wewe ni mwizi. Unifai kwamba wewe ni mwizi. Of course sawa, saa pengine ulinunua CD ukachukua ukanyonya ukarusha kule. Tulikuuzia kwa ajili ya matumizi ya kuangalia, sio ya biashara. Na tulikuwa tumuuzii mtu ambaye anaonyesha kwenye video ya banda la video, tuuzi hivyo. Kwa hiyo watu wezi sio watu wazuri, wanarudisha nyuma maendeleo ya msanii. Unaweza ukamkuta leo Malingo anatembea kwa mguu, alafu huyo aliyefanya hiyo kazi ananunua gari, anatembelea gari. Alafu huyo huyo atakaa atasema kwamba wasanii bwana mfanya sanaa miaka yote bwana, hata daladala inamshinda kupanda. Kumbe yeye anatembelea gari la wasanii. Umeona? Kwa sio watu wazuri, sio watu wazuri. Mimi labda mashabiki wa Mizengwe ni kwanza niseme nawapenda sana, alafu nawaheshimu na nawakubali. Na sio mimi. Sisi wote wa Mizengwe tunawapenda na kuwajali washabiki wetu. Na ndio maana hatuna nafasi ya kuringa kwamba mtu anapokuita anakusalimia, anakuomba namba, anakusemesha, tunacheka naye, tunafurahi naye. Hatuna sababu ya kumringia mtu. Tunaamini kwamba unajua kuna watu wana ile kwamba akishaonekana kwenye TV anajiona yeye maarufu.
Unaangalia MK Media TZ.